Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Mungu yuko chini ya jua ndani ya mwanadamu. Maana Mungu kama Mungu huwezi kumuona akakusaidia kwa kibinadamu. Hata siku moja haiwezekani wewe mwanadamu usaidiwe na Mungu akiwa roho. Lazima roho akae ndani ya mwili ambaye ni Mungu amsaidie mwanadamu ambaye ni wewe mwenye mwili. Lazima atafute mwili Mungu Baba akae ndani ya mwili kisha aje kwako akusaidie wewe mwenye mwili akiwa ndani ya mwili. Na mimi wanapenda kutambulisha kilichoko ndani yangu, kinachotenda. Siwezi nikautambulisha mwili, natambulisha roho, namtambulisha Mungu aliyekaa ndani yangu, maana yeye ndiye anatenda makubwa ambayo tunaona mahali hapa. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo uliye mgeni, naamini umesikia mengi kwamba anajiita Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwangu umesikia mengi sana kwamba anajiita Mungu chini ya jua. Aliyemo ndani yangu ni Mungu, siwezi nikajiita Mungu wakati Mungu ndo amekaa ndani yangu. Naita Mungu ambaye amekaa ndani yangu, anayekusaidia wewe, anayekugusa, anayeona shida zako, anayekuponya, anayekusamehe dhambi zako ni Mungu aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi. Nami sina budi kumtambulisha Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo wageni wote nawakaribisha. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yake anawakaribisha. Uwe na amani. Umesikia mengi, na kuna wengine imekuja sio kwa nia ya kuabudu, umekuja kwa nia ya kuchunguza, kwa nia ya kurekodi mahubiri ili myapeleke kule mkafanyie kazi. Atukuzwe Mfalme. Wote ni kondoo wa Mungu, unakaribishwa. Tuliza kabisa ufahamu, tuenende sambamba na wewe. Ufahamu wako utulize, usikilize kinachohubiriwa. Unaweza ukawa ni mamluki umetumwa kupeleka, ukashangaa umeguswa na Mungu aliyoko ndani ya Zumaridi, ukawa mtumishi wa hapa, ukawekewa na nguvu ya Mungu, ukawa nabii, ukawa mchungaji, ukawa mtume kwa imani ya Mungu ndani ya mfalme. Sema amina Bwana Mfalme. Pia watu wote ambao mnanifuatilia katika mitandao ya kijamii, YouTube, Twitter, Instagram, Star TV, ninaitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu. Sibadilishi. Hilo ndio jina ambalo Mungu amenipa kwa habari ya kazi. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hilo ndio jina langu ambalo naifanyia kazi. Jina lenye uponyaji, jina la kufungua wagonjwa, jina lenye kumweka huru asiyelala akapata usingizi, jina lenye kumfungua mwenye matatizo wakapata uzima, jina lenye kufunua shida za mwanadamu. Ndio hilo, Mungu chini ya jua. Sibadilishi, hilo ndio jina langu ambalo Mungu amenipa kwa habari ya kukomboa wanadamu chini ya jua. Sema amina kanisa zima, tumishi wa Bwana. Sema amina wanadamu wote chini ya jua. Haleluya kanisa zima. Haleluya wana Mfalme Zumaridi. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina linalotenda, linaloonekana kwa macho ya damu na nyama ni jina la Mfalme Zumaridi. Tunashuhudia mengi kupitia jina la Mfalme Zumaridi. Tunaona mengi katika kupitia jina la Mfalme Zumaridi. Lazima tumtukuze Mungu wetu aliyekaa ndani ya kifua cha mwanadamu. Sema amina mwana Mfalme Zumaridi. Mgeni uliyeko mahali hapa, tuliza akili yako. Umekutana na Mungu. Huwezi kukutana na Mungu hivi. Mungu ni roho. Mungu anakaa ndani ya mwili. Ukikataa mimi, basi mtafute Mungu kabisa roho kama utamuona. Sema amina mwana Mfalme. Mungu anasema tena ni roho. Kama unanikataa mimi, basi mtafute Mungu anayeonekana ukamwabudu. Usiende kwa mtu, usiende kwa mchungaji, kwa askofu, mtafute Mungu kabisa original, aanze kukuhubiri akiwa na roho tu, asikie ndani ya mwili. Atukuzwe Mfalme. Kama utamkosa, basi inama kwa mfalme, sujudu kwa mfalme, nyenyekea kwa Mfalme Zumaridi. Yeye ndiyo Mungu wako chini ya jua. Amekuja kwa habari ya kukomboa, kupeleka katika ufalme. Amekuja kwa habari ya kuondolea dhambi. Kaja na ondoleo la dhambi. Hata Yesu alikuja duniani kwa habari ya kuondolea wanadamu dhambi, wakutane na Mungu. Mwanadamu huwezi kukutana na Mungu kama una dhambi ndani. Lazima Mungu ashuke ndani ya mwanadamu, kisha mwanadamu yule atakapokuwa akiongea, anaongea Mungu, anamtakasa mwanadamu, anamfanya kuwa mtakatifu, anamfanya mwanadamu kuwa na hofu ya Mungu, anamfanya mwanadamu kusali.
Mpata kupitia mwanadamu. Mungu anaongea ndani ya mwanadamu, anamfanya mwanadamu kuwa mtakatifu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Kwa hiyo mwanadamu anatakasika, anakuwa na hofu ya Mungu, anaanza kuikimbia dhambi taratibu. Kama ni pombe, anaanza kuiacha taratibu kwa step, step by step, kwa sababu amekutana na Mungu. Kama ni bangi, anaanza kuiachilia. Kama ni madawa ya kulevya, akisimama mbele za Mungu anaanza kuiachilia madawa ya kulevya ndani yake. Kama ni mzinzi kupindukia, alikuwa na wanawake 50 au basi zima la watu 200, anaanza kupunguza 199, anapunguza tena 180, anapunguza tena mwanamke 170, anapunguza tena 160, anapungua tena 100 kamili, anaenda na hata taratibu taratibu kufikia hatua anabakia 0.0. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Kama alikuwa mlevi anakunywa kireti 5 kwa siku, atakapokutana na Mungu ndani ya mwanadamu utashangaa ule ulevi kama alikuwa anakunywa kireti 5, anaanza 4, anaanza 3, anakuja 2, anakuja 1, anaanza chupa 6 au chupa 8 au chupa 10, anaanza kushuka mpaka chupa 1, gilasi, robo gilasi, chupa. Kadri jinsi Mungu anavyojifinyanga ndani yake kupitia mafundisho anayoyapata. Tusidanganyane kuacha pombe papo kwa papo ni ngumu. Aile mfano utakunywa tu. Maana hiyo ni roho, na roho inatoka kidogo kidogo kupitia ule jinsi unavyofundishwa mafundisho na Mungu. Atukuze mfano. Unashangaa pombe yote unaiacha, unaiona haifai. Unaona kabisa haifai, unaiacha. Sema amina, mwana mfalme. Bangi sijui nivute. Umeshavuta kiroho. Tayari umevuta, ukitamani umevuta mpaka ukafikia hatua ile hamu ya bangi kaisha. Hayo ni mafundisho ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ndio anawafanya wanadamu kuwa wataua, anawafanya wanadamu kuwa na hofu ya Mungu, anawafanya wanadamu kuwa safi kabisa mbele za Mungu. Habari ya Mungu, Mungu ndani ya mwanadamu anapoweka makao, anakuja kuweka utakatifu ndani ya mwanadamu, anauleta utakatifu, kwa sababu mbinguni hawaingii walevi, mbinguni hawaingii wazinzi, mbinguni hawaingii majambazi, mbinguni hawaingii waongo, mbinguni hawaingii watu wote ambao wanakwenda kinyume na Mungu. Mbingu sio yao. Kwa Mungu akaona awasaidie ili waione mbingu, waurithi ufalme. Akakaa ndani ya mwanadamu. Mwanadamu huyo akaja mbele yao akiwa ni Mungu ndani yake, kwa habari ya kuja kuwaelewesha wanadamu watoe ili kusudi wapate ondoleo la dhambi. Mungu wa majeshi awasogelee, awatazame, awaone, awabariki, awasaidie. Kwamba Yesu anaendelea kutufundisha mpaka leo tubatizwe ndani ya maji mengi. Huyo mwanamke anajiita Mungu, anasema tusibatizwe ndani ya maji mengi. Yesu alibatiza kwa maji mengi au alibatiza kwa Roho? Nauliza tena swali, Yesu alibatiza kwa maji mengi au alibatiza kwa Roho na moto? Sasa eti Yesu anaendelea kutufundisha. Kati ya mwenye Yesu alisema mimi sibatizi kwa maji, nabatiza kwa Roho na moto. Kinachokwenda mbinguni ni roho. Roho ndiyo imebeba dhambi, sio mwili huo. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Roho ndio imebeba dhambi, na ndio maana roho inahukumiwa, kwa sababu roho ndio imebeba dhambi zote. Kabla hujaenda kuiba, utaanza kutafakari kuiba. Kabla hujaenda kuzini, utaanza kutafakari kwenda kuzini kwanza ndani ya roho yako, kisha mwili unatimiza. Roho yako imeanza. Kwa hiyo dhambi zote msidanganywe, ziko rohoni. Na ndio maana Mungu Baba, roho ndiye anayehukumu, hahukumu mwili. Anahukumu roho, anaipeleka.
Nishawaambia hapo ni kupunguza gharama ya maji. Kuna utakatifu wote. Kwanza leo utaitwa Mbuke. Ulikuwa Mariamu, nimekubatiza kuwa Mbuke. Kwa hiyo umebadilika jina tu na kuoshwa na yale maji. Kinachokwenda paradiso ni roho au ni mwili? Kinachokwenda katika ufalme wa tena wa Tanzania, mnaonitazama katika mtandao wa YouTube, mnaonitazama Instagram, mnaonitazama Facebook, mnaonitazama Star TV. Kinachokwenda mbinguni roho ni mwili? Kinachohukumiwa ni roho ni mwili? Kinachoenda kusherekea ni roho ni mwili? Kama ni roho, unatakiwa uwepo ubatizo wa kubatiza roho, maana roho ndio inakwenda katika ufalme, na ubatizo wa roho ni mafundisho ya kweli ambayo yanaongozwa na Roho Mtakatifu, mtumishi aliyetumwa na Mungu mwenye kweli ndani yake, amebeba kweli, amebeba utakaso wa roho. Anapokuwa anasema na mwanadamu, mwanadamu anapokea toba ndani ya roho yake. Haleluya kanisa. Kwa hiyo roho inatakiwa ibatizwe. Roho ndio kama leo wanadamu wanabatiza kwa maji, kinachokwenda mbinguni wanadamu sio mwili. Wewe unamuosha mwili mwanadamu, usiku aenda na roga. Uchawi wa mwanadamu umekaa ndani ya roho. Uchawi wa mwanadamu haujakalia kwenye mwili au kwenye nguo au kwenye sketi. Uchawi wa mwanadamu uko rohoni. Kwa mchawi anatakiwa akutane na toba ya roho na ubatizo wa roho, ndipo atakapoachilia uchawi wake. Ukimpeleka mchawi kwenye ziwa Victoria kubatizwa, bado uchawi ataendelea nao, kwa sababu uchawi ni roho.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.
Ushuhuda ambao unaosimama mbele yenu ni huu hapa. Ziwa lilibadilika, lilikuwa la kijani, hili hapa. Aya, elezea sasa. Tunaanza na hili ziwa.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Nami namshukuru Mungu wa Zumaridi kwa neema yake hata kunifikisha mbele ya madhabahu yake kuja kusema kile ambacho aliweza kunionyesha kuanzia siku ya Jumatano mpaka kufikia siku ya Ijumaa. Kwanza nitaanza na siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano kipindi tumeanza maombi tarehe 12 mwezi wa 9 2018. Tulivyoanza hayo maombi, alikuja Mfalme Zumaridi mbele yangu katika umbo la chuma. Akawa ameniambia kwamba wakati huo katika ulimwengu wa roho, akaniambia kwamba vita ya leo ni vita kubwa sana. Kwani vita hii sio kwamba naipigania kanisa langu tu, bali napigania dunia nzima. Wakati huo ananiambia Mfalme Zumaridi, sikuweza kuelewa anamaanisha nini. Na mimi niliendelea kuomba, lakini wakati huo naendelea kuomba, mfalme alizidi kusimama mbele yangu akiwa katika umbo hilo hilo la chuma katika ulimwengu wa roho. Akawa ameniambia kwamba ninataka nikupeleke sehemu nikakuonyeshe. Nikamwambia mimi na Mfalme Zumaridi. Muda huo akaniambia kwamba naomba tuondoke mpaka ziwa Tanganyika. Nikamwambia mimi na mfalme. Wakati anatamka hivyo, nami akawa amenibadilisha katika ulimwengu wa roho, nikawa chuma mwili wote. Basi tukawa tumeondoka na Mfalme Zumaridi mpaka ziwa Tanganyika. Baada ya kufika pale ziwa Tanganyika, Mfalme Zumaridi aliniambia kwamba unaweza kusimama hapo. Nikawa nimesimama pembeni ya hilo ziwa Tanganyika. Niliposimama, Mfalme Zumaridi alinisogelea akaniambia kwamba tazama hilo ziwa. Wakati ananiambia ni katika ulimwengu wa roho. Akaniambia tazama hilo ziwa, unalionaje? Nikamwambia mfalme, naliona la kijani. Je, unapoendelea kuangalia unaona nini ndani ya hilo ziwa? Nikamwambia kwamba nikawa nimeangalia ndani ya lile ziwa, nikaona yale maji kweli ni ya kijani sana. Nilipoona yale maji ya kijani, akaniambia endelea kuangalia. Nikawa nimeangalia, nilichokiona kingine ni samaki na ni dagaa. Wale dagaa walikuwa ni weusi sana, lakini ni wazima. Yaani ni wazima. Ni kama dagaa anapokuwa amechina, anapokuwa mweusi. Lakini wale sasa walikuwa ni wazima. Nikaona yani wanaogelea hivi ni weusi sana. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba endelea kutazama. Nilivyoendelea kutazama, nikaona hata ule mchanga yani ni wa tofauti na mchanga mwingine unavyokuwa, yani wenyewe umebadilika na wenyewe. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba umeona? Nikamwambia nimeona mfalme. Akaniambia ndivyo ilivyo sasa, kwani ziwa hili unalolitazama sio ziwa original. Ziwa original tayari limekwisha kukamatwa. Ziwa original limekwisha kukamatwa tayari, liko kuzimu, limeshikiliwa. Na ziwa hili Limekamatwa kupitia maagano yaliyoweza kufungwa mahali hapa, kwani ziwa hili limefungiwa maagano makubwa sana kwa ajili ya kushushwa kuzimu huku, na walioweza kufanya hivi ni watu wawili ambao kwamba walikuwa wanapigania kuwa kitu kimoja, yani waungane wawe kitu kimoja, lakini baada ya kushindana sasa kukubaliana, walivyoshindwa kukubaliana, yule mmoja aliamua kufanya hivi, kufunga maagano kwa ajili ya kuangamiza eneo lile kupitia hawa viumbe wanaoishi kwenye haya maji. Basi mfalme akaniambia kwamba unapotazama hili ziwa linatumiwa na watu wengi sana kwa njia mbalimbali, maji haya yanatumika kwa njia mbalimbali na hata viumbe waliomo humo wanatumika kwa njia mbalimbali. Nikamwambia mimi na mfalme, akaniambia tazama sasa jinsi walivyowekwa. Nikawa nimesogezea sasa wale dagaa wale weusi, akaniambia kwamba dagaa hao unapowatazama katika macho ya kimwili hivi unaona ni dagaa, lakini katika ulimwengu wa roho sio dagaa, tayari wamekwisha kubadilishwa. Nikawa naona sasa, yani pale pale alipotamka tu mfalme, nikaona ni nyoka ndogo ndogo nyingi sana, nyeusi sana. Akaniambia ndizo hizi sasa zimewekwa, kwani mtu atakapochukua kutumia dagaa hizi anajua ni dagaa, lakini hawa sio dagaa, ni nyoka. Ile sumu tayari atakuwa ameila, na kupitia kuila sasa tayari huyo aliyekuwa amefunga agano hili kwa ajili ya kusambaza ugonjwa wa, yani ugonjwa tu utokee wa ghafla sana wa kuua watu na kuweza kuwamaliza watu wa eneo lile. Basi mfalme akaniambia kwamba yeyote angeweza kushiriki kuchukua hivi vitu na kuvitumia ambao ni dagaa, angeweza kupata hili tatizo. Nilikuwa nimeona sana kwamba watu wanapatwa na yani ni ugonjwa, anatokea tu uvimbe sehemu yoyote ile inavimba, lakini ule uvimbe hautibiki mpaka anakufa yule mtu. Mfalme akaniambia kwamba ndilo agano lililokuwa limeweza kufungwa katika hili ziwa kwa ajili ya kuangamiza hili eneo. Basi baada ya pale mfalme akaniambia kwamba hii hali, yani hili ziwa mpaka sasa linaloendelea wanaloendelea kulishangaa ya watu na maajabu yanayoendelea kwenye hili ziwa sio ziwa original, kwani kupitia watu wanapokuwa wanakuja mahali hapa kushangaa na kuangalia wanastaajabu, nafsi zao zinabaki kwenye hili ziwa, tazama zinakoelekea nafsi zao. Nikawa nimetazama tena ndani ya lile ziwa. Baada ya kutazama ndani ya lile ziwa niliona ni joka kubwa sana, lakini lile joka ndio likichukua zile nafsi linaziatamia zile nafsi, yani linameza zile nafsi za watu waliokuwa wakifika mahali pale. Lakini mfalme Zumaridi akaenda kuniambia kwamba unavyoona hivi wanaofurahia ni wachache, lakini wengine wanasikitika na kuhuzunika, ni nini hiki kimetokea, ni maajabu gani haya yanaendelea katika hili ziwa. Lakini wengine wamefurahi kwa sababu wanapata kitu pale kupitia hili ziwa. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hebu tazama. Nikawa naona sasa wale viongozi wanaotumia nguvu za giza wanafurahi kutokea lile tukio, kwa sababu wanachukua yale maji yakiwa katika ile rangi, wanachukua yale maji ya kijani, wanachukua ule mchanga, wanachukua na wale samaki na ni dagaa, wanawachukua kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yao kule ya kishirikina. Akaniambia sio hawa tu viongozi, kwani hata waganga wa kienyeji na wenyewe wamefurahia tukio hili lilopo hapa. Yaani hatukuweza kuvunja mahali pale. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba umeshuhudia. Nikamwambia mimi na mfalme nimeshuhudia. Akaniambia ubarikiwe. Tukawa tumerudi na mfalme Zumaridi mpaka mahali hapa, tukaendelea na maombi.
Tumkabidhi Marita sasa siku ya Jumatano hiyo. Maana kwenye maombi hapa alikuwepo, leo anaishi Bujumbura. Baada ya kutoka hapa sasa, Marita, utueleze.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Mimi kwa kweli taarifa ya maji kuwa ya kijani niliipata siku ya Jumatatu. Nikaambiwa ziwa Tanganyika limeshabadilika, limekuwa ni kijani. Yaani ni kitu ambacho kilikuwa cha ajabu. Walikuwa wakitutaarifu wakiwa na mshtuko kwamba sasa haya hatujui ni mambo gani yanaendelea. Na ile siku ya Jumatano tulipokuwa hapa kwenye maombi, ndo maono yakatoka kweli kwamba ziwa ni la kijani. Ilikuwa ni ukweli mtupu. Ndo siku ya Ijumaa yalivyotoka tena maono kwamba Zumaridi anaenda kusafisha lile ziwa, kweli alienda kusafisha. Na tulivyoondoka hapa alisema kabisa kwamba nenda kapige simu utupe taarifa. Na tulivyoondoka mahali hapa nilienda tukapiga simu, akasema tayari ziwa maji ni meupe. Toka saa ngapi? Wakasema hatujui muda, kwa sababu mida ya mchana kuanzia saa 10 walikuwa wakipita walikuwa wanaona sio ya kijani sana, kuendelea sasa mpaka sasa ni meupe. Make na wao walikuwa wakifuatilia, make walishangaa kwamba hii hali imetokana na nini toka hili ziwa liwepo. Hivyo sasa namshukuru Mungu wa Zumaridi kwa sababu ni Mungu jamani. Zumaridi ni Mungu. Picha zake ndo hizi, dagaa walivyotoka weusi ndo hao hapo kwenye picha nilirushiwa. Yaani ni ukweli mtupu, sijui nisemeje. Mimi pia nikifurahi kuwa yani ndo wa kwanza kulijua hili agano ndani ya nchi ya Burundi. Naomba mshike sana Mungu wa Zumaridi, ni Mungu ambaye yani sijui nisemeje. Tumeabudu sana makanisani, tumepitia makanisa mengi mpaka kufikia hapa, tumeona mengi, lakini sasa hapa Mungu amerudi.
Labda mtumishi wa Mungu Marita, Hii hali tangu umeishi Bujumbura hata ishawahi kujitokeza hata siku moja hali ya ziwa kuwa la kijani, dagaa kutapikwa, kwenda kwenye ufukwe?
Hapana, yaani sio kwamba toka niishi tu mimi, toka aliwepo hajawahi hata mtu kunipa historia hiyo.
Mpigie Mfalme Zumaridi makofi. Mbarikiwe mtumishi wa Mungu. Umekuwa mashahidi wetu kakae. Endelea sasa Ijumaa.
Basi watumishi wa Mungu, siku ya Ijumaa tena tuliendelea na yale maombi. Ilikuwa ni saa 9 alasiri, hivyo saa 9 kamili mchana. Basi wakati huo tumeendelea na maombi tarehe 14 hiyo Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 9 2018 tuliingia katika maombi. Wakati huo sikuwa sana wazo tena la kwamba nitapelekwa tena Mfalme Zumaridi katika lile ziwa. Basi tumeendelea na yale maombi tunavunja. Nilishangaa Mfalme Zumaridi amekuja tena mbele yangu katika ulimwengu wa roho, akawa amesimama mbele yangu akaniambia kwamba vita ya leo ni vita ya tofauti tofauti na vita tulizopigana. Nikamwambia amina mfalme. Wakati huo sasa nasikiliza, sielewi mfalme anataka kusema nini juu yangu. Akaendelea kuniambia kwamba leo ninakwenda kulikomboa ziwa Tanganyika. Siku ya leo ninakwenda kulikomboa ziwa Tanganyika. Na ndio maana unaona nimeshusha majemedali vifaru wa mbinguni, majemedali wa vita, nimewashusha mahali hapa kwa ajili ya kwenda kupigana vita kulikomboa ziwa hilo. Nikamwambia mimi na Mfalme Zumaridi. Basi wakati huo huo Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba tunaweza tukaondoka mpaka ziwa Tanganyika. Moja kwa moja kwetu tunaweza kuondoka na Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho mpaka ziwa Tanganyika. Baada ya kufika mahali pale aliniambia simama kwanza angani. Tukawa tumesimama angani kwa muda na Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho. Wakati huo tunashangaa lile ziwa. Baadaye Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba unaweza ukashuka. Tukawa tumeshuka mpaka pale pembeni ya ziwa. Tuliposhuka pale pembeni ya ziwa akaniambia Mfalme Zumaridi, naomba ulitazame hilo ziwa. Nikawa nimelitazama lile ziwa. Akaniuliza kwamba unavyolitazama hili ziwa na siku ya Jumatano lina tofauti gani? Nikamwambia kwamba sioni tofauti mfalme, bado la kijani vile vile. Na Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba je, endelea kuangalia vyote vinavyoendelea hapa, ni maajabu gani unayozidi kuyaona kwenye hili ziwa? Nikamwambia kwamba, akaendelea kuniambia kwamba maana hili ziwa limekuwa ni la ajabu na linashangaza na linasikitisha, na ni watu wengi wanalishangaa ziwa hili na maajabu yanayozidi kuendelea kila kunapokucha, kwani ni maajabu mengi yanazidi kuonekana mahali hapa na watu wanayashuhudia. Tazama maajabu yanayozidi kuendelea kwenye hili ziwa. Basi niliendelea kuangalia, nilivyoangalia lile ziwa nikaona yale mawimbi sasa yanapiga, ni mawimbi makali sana, yanarusha dagaa nje, lakini wale dagaa wanaozidi kutapikwa ni weusi sana, yani ni weusi. Wakati huo sasa maji yanaenda mpaka mbali kabisa. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba, akaniambia endelea kuangalia. Nilivyoangalia, angalia huo mchanga. Nilivyoangalia ule mchanga, sasa ule mchanga tena umebadilika, unakuwa wa kijani kijani sasa, kama vile maji yametuama muda mrefu na wenyewe unazidi kubadilika ule mchanga. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hivi unavyoangalia hivi unaona nini? Nikamwambia mfalme, mimi ninavyotazama naliona ziwa. Akaniambia hivi, hili sio ziwa kama jinsi nilivyokuambia, hili sio ziwa original. Kwani ziwa original tayari limekwisha kushikiliwa kuzimu na tayari yani liko mikononi, na hili unaloliona ni ziwa feki lililoletwa huku duniani na ndio linalozidi kuonyesha maajabu makubwa hapa katika hii nchi ya Bujumbura. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ziwa hili sasa ninakwenda kulitoa siku ya leo na kuvunja maagano yote yaliyoweza kufungwa kwenye hili ziwa. Basi wakati wanatamka hivyo mfalme, niliona yani vifaru wa mbinguni wanashuka kwa kasi sana, wakawa wamelitanda lile ziwa. Baada ya kutanda sasa pale kwenye lile ziwa, yani wakawa wametanda. Wakati huo bado ziwa la kijani vile vile, bado mawimbi yanapiga vile vile. Basi nimeendelea kushuhudia sasa vifaru wametanda mahali pale. Mfalme Zumaridi alitamka sauti moja tu, akawa ameamrisha vifaru wale wakaanza kufukua yale maagano sasa kwenye lile ziwa. Wakati wanachimbua sasa vifaru, nikawa naona ardhi sasa inagawanyika vipande vipande, yani ardhi zinapasuka pasuka hivi, lakini ziwa bado linaonekana ni la kijani. Wakati huo sasa nazidi kushuhudia vile, nikamuona mfalme yani amebadilika kiasi kikubwa sana, akavaa ni mwili yani akavaa umbo la radi, mwili mzima akawa ni radi. Sasa wakati huo vita imepamba moto, yani ni kali sasa, katika ulimwengu wa leo imekuwa ni vita kali sana. Mfalme akabadilika kwa kasi ajabu, akawa ni umbo la radi mwili mzima. Wakati namshuhudia mfalme kuwa umbo la radi, nikaona sasa yani vifaru hapo wanaendelea kuchimbua lile nani ziwa. Mfalme alianza kuachilia zile radi kwa ajili ya kuangamiza yale maagano yaliyokuwa yamefungwa kwenye lile ziwa. Wakati huo anaachilia zile radi pande nne za dunia, yani nikawa naona sasa dunia yani pande zote hivi inabadilika, panakuwa ni pekundu, mpaka ziwa nikaanza kuona wekundu kwenye lile ziwa, ukijani tena ukaanza kutoweka. Nilivyozidi kushuhudia ule wekundu kwenye ziwa, ziwa lote lilikuwa limeenea rangi nyekundu, na ile eneo lililokuwa limezunguka na ile ziwa ikawa ni pekundu kabisa, mpaka miti ile ya pale, mpaka majengo yalikuwa karibu karibu yakawa ni mekundu. Wakati huo sana shangaa hivyo, nikamwona mfalme yani jinsi yani radi zinapozidi kuchomoka na kuingia.
Kwenye yale nani, anazidi kutamka kwamba naangamiza maagano ya ziwa hili, naangamiza maagano yote, na huu wekundu nao uona ndio maagano ambayo kwamba nimekwisha kuyateketeza na kutakasa. Hapa ninatakasa ziwa hili. Hapa unapoona hivi wekundu huu ninazidi kutakasa hili ziwa. Wakati anazidi kuongea mfalme, ni radi tu zinatoka sasa.
Wekundu wa kimwili.
Wakati huo nilikuwa naona katika ulimwengu wa roho ule wekundu. Basi baada ya kutana sasa wekundu huo katika lile eneo, nikaona sasa yani ile hali imeenea kote, mfalme anazidi kuachilia tu zile radi. Basi baadaye sauti hiyo ya mfalme Zumaridi ilivyoishia hapo kuniambia kwamba anazidi kulitakasa ziwa hili na kuvunja maagano yaliyoweza kufungwa kwenye hili ziwa na huyu mtu, na sitaki chochote kiweze kutokea mahali hapa. Basi mfalme aliniambia kwamba hebu angalia mbele yako unaona nini? Nikaliona sasa lile ziwa, yani ile rangi nyekundu ikaanza tena kule kwa mbele. Nilipotazama nikaona alama, yani ni alama imechorwa kama duara nyeupe. Basi mfalme akaniambia umeiona hiyo alama nyeupe hapo mbele yako? Nikamwambia nimeiona mfalme. Akaniambia hiyo alama ndivyo inavyoenda kuwa maji muda sio mrefu. Sasa hivi anakwenda kuonyesha badiliko kubwa na watashuhudia kwa macho yao, sio katika ulimwengu wa roho tena kama unavyoona wewe. Wanakwenda kulishuhudia kwa macho ya damu na nyama, kwani tayari nimekwisha kulitakasa ziwa na nimerudisha ziwa original. Ziwa fake nimekwisha kulirudisha kuzimu. Hili lililopo sasa hivi unaloliona jekundu hili ni ziwa original ambalo nalitakasa na kulisimika mahali hapa. Basi wakati huo sasa anaongea mfalme, nikaendelea kuona ni badiliko sasa linazidi kuonekana, yani vya alama vinaenda kunaonekana vyeupe, wakati huo bado maji yote hayajatakasika. Basi mfalme sasa akaniambia kwamba tayari nimekwisha kulikomboa ziwa original na tayari nimekwisha kurudisha sehemu yake. Hapa ninakwenda kumalizia kukomboa nafsi za watu walioweza kutekwa katika hili ziwa ambalo lilikuwa limewekwa ili feki. Kwani kila mtu alipokuwa anaenda kushangaa ile maajabu ya pale, nafsi yake ilikuwa inabaki mahali pale na mezo na ile joka. Nikamwambia mimi na mfalme. Pale pale tena radi zilianza kutoka kwenye mwili wa mfalme Zumaridi, zinaenea kutoka yani pande zote nne za dunia hivi zinatoka radi zinaenda. Nikaona sasa radi inapotoka hivi inaenda kuangamiza lile joka. Nikaona naona lile joka linachanika chanika, yani vipande hivi linachanika chanika, na zile nafsi zinatoka kama upepo, yani zinatoka zinaenda zinaganda kwenye mwili wa mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho hapo, zinaganda kwenye hilo hilo umbo la radi, zinaganda zinaganda mpaka nafsi zote zikawa zimeisha. Baada ya kuisha zile nafsi, mfalme Zumaridi akaniambia kwamba nimekwisha kumaliza. Sasa ninakwenda kuzitakasa nafsi hizo unazoziona hivi jinsi zilivyo nyekundu, tayari nimekwisha kuzitakasa na nirudisha kwenye miili yao wale wote walioweza kushikwa mahali hapa. Basi nikaona kweli mfalme Zumaridi amezishika zile nafsi katika mkono wake, akawa amerudisha kwa wale wenye nafsi. Baada ya kurudisha kwenye wale nafsi, mfalme Zumaridi aliendelea kuniambia kwamba wote waliochukua maji haya, iwe viongozi wanaotumia nguvu za giza, viongozi wa dini wanaotumia nguvu za giza, wafanyabiashara wote mpaka hao waganga waliochukua kwa ajili ya kufanyia mambo yao ya maagano. Mimi Mungu nimekuja duniani kwa ajili ya kuitakasa dunia, sitaki uchafu wala maagano ya shetani yaendelee mahali hapa, wala maajabu ya shetani yaendelee kusikika mahali hapa. Ninahitaji mimi Mungu nisikike maajabu yangu, sitaki maajabu ya shetani yaendelee kusikika mahali hapa, wala shetani kutukuzwa. Wakati mfalme Zumaridi ananiambia, alikuwa ananiambia katika ulimwengu wa roho, akiwa bado hivyo hivyo katika umbo la radi hivyo hivyo, akaniambia kwamba tazama sasa ninavyokwenda kuwafanyia wewe. Wamekwisha kuyatumia maji yao, wewe bado hawajayatumia, au mtu tu tayari ameyachota hajafika sehemu anayoelekea, maji yanageuka kupitia, maana tayari ziwa feki nimelirudisha kuzimu na vitu vyote nimevirudisha kuzimu feki. Sasa nimerudisha ziwa original, hata waliochukua chota maji feki tayari nimeyakusanya na kuyarudisha. Watashangaa yanabadilika mikononi mwao, hata kama alikuwa ameyaweka ndani yanabadilika pale pale, yanarudi kuwa rangi nyeupe ya ziwa lililorudisha.
Piga makofi.
Yaani sina cha kumpa mfalme Zumaridi, ila namshukuru sana na namsihi sana mfalme azidi kunitumia na azidi kunionyesha makubwa zaidi ya haya. Watumishi wa Mungu mbarikiwe.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.